Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante. Bana, nikikusogezea habari zilizo make headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Kenya na Tanzania, mara baada ya Kenya kuzuia ndege za Tanzania kuingia nchini humo na Tanzania wakajibu kwa kubatilisha ndege za Kenya pia kuingia nchini Tanzania. Serikali ya Kenya imetangaza kuwa kuanzia Agosti 1 mwaka huu ndege za kimataifa kutoka nchi 11 zitaruhusiwa kutua nchini humo. Nchi ambazo zilitajwa zilikuwa ni Uganda, Rwanda, China, Korea Kaskazini, Japani, Canada, Ethiopia, Uswizi, Namibia, Morocco na Zimbabwe. Lakini cha kushangaza sana ilikuwa nchi ya Tanzania haikutajwa miongoni mwa nchi hizo. Swala ambalo lilizua mtafaruku na kusababisha watu kucomplain sana katika kuhusiana na swala hilo. Na mamlaka ya usafiri wa anga hivi leo TCAA imefuta kibali kilichokuwa kikiruhusu ndege za shirika la ndege la Kenya KQ kutua Tanzania. Uamuzi huo umekuja baada ya Kenya kutojumuisha Tanzania katika orodha ya nchi ambazo raia wake wataruhusiwa kuingia Kenya kuanzia Agosti 1 mwaka huu. Na TCAA iliweza kutu-update kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika barua inayosema kwamba, japo barua hii itakuwa kwa lugha ya Kiingereza ila nitakutafsiria. The nullification of the approval for the Kenya Airways revised summer 2020 schedule effective from 1 August to 24 October 2020. The United Republic of Tanzania has not through the number of media in exclusion in the list of countries whose people will be allowed to travel into Kenya effective 1 August 2020, the date that the Republic of Kenya will open its sky for international commercial passenger flights after having been suspended since 25 March 2020. Akaendelea kusema kwamba the authority regret to inform you that on a reciprocal basis the Tanzania government has decided to nullify its approval for the Kenya Airways flight between Nairobi and Dar Kilimanjaro Zanzibar effective 1 August 2020 until further notice. Na huo ndo ujumbe ambao waliandika shirika la ndege hapa nchini Tanzania. Nikikutafsiria ujumbe huo wenye maana kwamba Jamhuri ya Umoja wa Tanzania imetangaza kupitia vyombo vya habari kutengwa kwake kutoka kwenye orodha ya nchi ambazo kibali chake kitaruhusiwa kusafiri kuanzia kuingia Kenya Agasti 1, 2020, tarehe ambayo Jamhuri ya Kenya itafungua anga yake na abiria wa kimataifa wataruhusiwa kuingia humo, ambapo Kenya walifunga 25 Machi kama sikosei, kwamba itasimamisha huduma ya ndege za kimataifa kuingia nchini humo. Na tukiendelea na mantiki ya barua hii, inakwambia kwamba mamlaka inakutaarifu kwamba serikali ya Tanzania imeamua kubatili makubaliano na shirika la anga la Kenya kwa safari kati ya Nairobi, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Zanzibar kuanzia Agasti 1, 2020 mpaka kwa sababu maalumu. Na hicho ndo walichokijibu TCAA, shirika la ndege hapa nchini Tanzania. Basi kuendelea kupata mengi yatakayojiri, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali yatakapotufikia. Nikuone katika video nyingine. Asante.